Wanalizombe Majimaji leo hii wameutumia vyema uwanja wao wa nyumbani wakiibuka na alama zote tatu katika mchezo uliopigwa hapa katika uwanja wa Majimaji. Leo hii Majimaji waliposhuka dimbani kuwakabili majirani zao Njombe Mji kutoka mjini Njombe, mchezo ambao umekamilika kwa Majimaji kuibuka na ushindi wa goli moja. Goli pekee la Razak Hussein limefanya Majimaji kuibuka na alama tatu na kuamsha hali ya kurejea tena katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huu, Ruvuma TV imepata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutaka kujua tathmini yao juu ya nini kimetokea ndani ya dakika 90 za mchezo huu, na huyu ni Kane Mkapa wa Njombe Mji.
Tumefungwa goli la mchezo, goli halina matatizo yoyote, ingawa kiuamuzi kulikuwa na makosa mengi, na sisemi kwamba hayo maamuzi ndio yamefanya sisi tupoteze mechi. Tumepoteza mechi katika hali ya kawaida sana, na kama ambavyo mmeona, tumejaribu kukamata mpira kwa muda mwingi kama ambavyo tulikuwa tumekusudia ili kuwazuia wao wasicheze, na tulifanikiwa, lakini tukapoteza nafasi ambazo kadhaa tulizozipoteza. Mwisho game imeisha, matokeo ndio hayo.
Kiasi gani wachezaji wako wametekeleza maagizo yako katika dakika 90 za mchezo huu?
Kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa kabisa, kwa asilimia kubwa tulipata muda mchache wa kujiandaa, lakini hata ile strength, power, speed wako vizuri, mentally wako vizuri. Kilichotokea ni hicho ambacho kama nimezungumza hapo, ambavyo wakati mwingine kinakuja katika hali ya kutoitarajia, lakini ndio football ilivyo. Wakati mwingine mtu ambaye anacheza vizuri, yeye ndo anakuja anapoteza game kama ambavyo imeonekana.
Kwa performance ya timu yako, unafikiri mlistahili kupoteza katika mchezo huu?
Kustahili kwa performance tuliyokuwa nayo sio, lakini kwenye football kama nilivyotangulia kusema ni kwamba unaweza ukawa uko vizuri katika hali ya kila kitu, ukakosa bahati, basi game ikawa umepoteza kinamna hiyo.
Naitwa Kimata Mpogowe, ni kiongozi Njombe Mji. Shida iliyonipata mimi leo bila kupata matokeo ni nilishindwa kutumia nafasi, imenigharimu. Vile vile baadhi ya wachezaji wangu vitu vilivyowatuma hawajatekeleza vile tunavyotakiwa. Kwa hiyo imenigharimu, nimeweza kupoteza mchezo.
Peter Mwina ni kocha mkuu wa klabu ya Majimaji, yeye anaeleza kilichofanya Majimaji leo hii kupata ushindi huku akitoa tathmini yake ya dakika 90 za mchezo huu.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumepata. Sema kweli, mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu. Njombe Mji walikuwa wamekuja wamepania ili waweze kupata pointi tatu, na sisi kama kawaida yetu, yeyote anayefika katika uwanja huu sisi lazima alale, lazima alale tu, lazima sisi tupate matokeo mazuri. Vijana wamepambana, na washukuru vijana wangu pamoja na wananchi wa mkoa wa Ruvuma, mashabiki na wapenzi wote waliokuja katika mchezo wa leo. Mimi nawapongeza sana kwa ajili ya kushangilia na kuweza vijana kupata matokeo mazuri.
Unafikiri mchezo huu umekuwa mgumu kutokana na nini?
Unajua ligi ilishasimama, wachezaji wengi walikuwa wamepata mapumziko, sasa wamerudi tena kwenye pichi. Lazima mchezo unakuwa sio kama vile mwanzo, kama mzunguko wa kwanza, lakini all in all tutafanya vizuri mechi zinazofuata.
Kwa majina anaitwa Jaibu Amani Nyoni. Yaani kwa namna ya matokeo niliyopokea kwa siku ya leo ya Majimaji, yaani fulani hata sielewi unajieleza vipi au sielewi unaanza kueleza wapi na ishia wapi. Umeona eh? Kwa kwamba hiki ndio tulichokuwa tunakitaka sisi, na hatimaye kwamba vijana wameingia ndani, wamepambana, wametupa matokeo tuliokuwa tunataka mashabiki. Ni kweli matokeo ndio tulikuwa tunataka na tunaendelea kuyataka zaidi.
Baada ya ushindi wa leo, Wanalizombe wanatimiza jumla ya alama 37 wakizikaribia Dodoma FC pamoja na Ihefu ambao wapo katika nafasi ya kwanza na ya pili. Kutoka hapa katika dimba la Majimaji manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Mimi naitwa Shekhani Mzaina wa Ruvuma TV. Usisahau kulike na kusubscribe, bila kusahau kuacha mawazo yako kwenye comment.